Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote pale unapotutazama. Hakuna jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu kama kumfariji mzee. Mtazamaji, jumuiya ya Al Fatah Charitable Association baada ya kulijua hilo, moja kwa moja akasema lazima ije kuwafariji wazee.
Twawaomba wahisani nchi zote duniani, Al-Fatahi makini na utoshikamaneni.
Hizi ndio kazi zinazofanywa na jumuiya yako ya Al Fatah. Tizama furaha zisizo kifani wanazozionyesha wazee wetu hawa.
Tena nafurahi sana, wameniokoa, maana nitakuwa natembea mpaka popote. So, nguvu nayo.
Kwa saizi kidogo utatembea tembea hapa ndani.
Usiseme mote nitatembea.
Hao waliokubali kutupa, tunaombea dua vile vile Mwenyezi Mungu awajalie wapate zaidi kuliko hivi.
Mwenyezi Mungu awajalie, awape baraka, awape imani njema. Mwenyezi Mungu awajalie, awasaidie na wao wachume wapate kidogo kiwe kikubwa.
Lakini pia walitambiana kwa tambo za majigambo, wakionyesha ni namna gani walivyofurahika baada ya kupewa vigari hivi.
Tutafukuzana, yeye anayo huyu na mimi nayo hii. Tutafukuzana.
Sasa resi.
Usiseme lakini hanipati mimi.
Kwangu mimi hapandi. Maana mimi na mwaka wa 9 mimi niko juu ya wheelchair tu.
Al Fatah TV pia imezungumza na msimamizi wa nyumba za kulelea wazee hapa Sebleni na ana haya ya kueleza.
Zawadi nimeipokea vizuri, imekuja kwa walengwa. Tunao wazee wengine wanahitaji msaada wa vifaa, kwa hivyo vimekuja wakati makususi na tutawakabidhi walengwa waweze kuvitumia kama malengo ya hao wafadhili waliokusudia.
Safari ya kuwafariji wazee haikuishia hapa mtazamaji. Siku chache tu mbeleni jumuiya yako ya Al Fatah itafika katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja kwa kuwafikishia wagonjwa msaada wa vigari, magongo na mengineyo ili faraja ienee kwa wote. Na mpenzi mtazamaji wa Al Fatah, bila shaka unaona hali halisi hii baada ya kuwaletea vifaa hivi wazee wetu hawa, na sasa tayari vimeshaanza kutumiwa. Hivi ndivyo jumuiya ya Al Fatah inavyofanya kazi zake. Hatuna la zaidi, ulikuwa nami Salmini Juma Salmin. Asante wa shukran.